Tutapata neema katika mji wetu kwa kutembelewa na wana wazuoni, na wakiondoka kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa wanaondoka na mabalaa yote na madhambi yote ya watu wa mji huo. Kwa hiyo tutapata fursa hiyo ya kutembelewa na wageni. Sasa wageni wanatakiwa kukirimiwa. Kuwakirimu kwetu sisi, baadhi ya mambo mengine muhimu sisi tumekwisha yakamilisha. Kuwakirimu kwetu sisi ni kuhudhuria kwa wingi, waone kwamba kweli Waislamu wa Shinyanga ni wakarimu kama walivyokuwa wakarimu. Sifa ya ukarimu watu wa Shinyanga kwa kweli, kila mahala tunapokwenda, tunaweza kwenda mahala kwenye shughuli, sisi tunatembea sana, mnaalikwa kwenye maulidi, mnafika pale, mpo wageni wengi sana, lakini utasikia kuna nafasi maalum kwa ajili ya wageni wa Shinyanga kutoka msikiti wa Mufti Issa Shaaban Simba, wamewakilisha mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tunapata ile nafasi ya nini, ya upendeleo. Kwa sababu ya nini? Wakija wageni tokea enzi hizo mpaka sasa tumekuwa na ule moyo na tabia ya ukarimu, kupenda wageni. Wakija msikitini kwetu wanataka kuongea na kina mama, kina mama wanaalikwa, kina mama wanajaa, wanasikia mawaidha, wakitaka nini wanafanyiwa kila wanachohitajia. Kwa hiyo ukarimu huo umewavutia mashehe wengi na watu wengi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuna wageni wengi. Sasa itakuwa ni aibu wageni waje kuwa wengi kuliko wenyeji. Hebu tusikie aibu jambo hilo, sawa? Kila mmoja aanze kuona aibu kuanzia leo. Unaonaje utakuwa haupo alafu mgeni kaja?